Kagere, hiyo Simba tupu. Hiyo huwezi kupima Simba na Yanga hiyo.
Kwa unapinga kauli ya Haji Manara.
Ndio nakwambia Manara maoni yake okay. Na yapinga moja mpaka mwisho. Kama anamsifia Fernandez, safi maoni yake. Lakini wasiseme Hersi halali kwa sababu ya Fernandez. No, haipo.
Yeye ameomba ombi, ameomba.
Sasa ombi lina hiari kuchukuliwa kukataliwa. Ushasema ombi si lazima lichukuliwe. Ni maoni ya mtu. Akiona maoni yako yanafaa na beba, yafaa atupe kwenda dustbin.
Bwana,
Ndio, iko hivyo namna hiyo. Fernandez hana performance na Yanga.
umekaza kichwa kabisa.
Hana nafasi katika Yanga. Believe me my friend.
Bwana,
I'm telling you.
anaenda kumweka benchi Aucho.
Akija pale atataka mayai mpaka atakuwa visa.
Bwana.
Mtamwonea huruma. Nawaambia kabisa nakwambia.
Bwana, Aucho ameanza kuchoka anasema.
Umemuona. Anasema nani?
Oh, ni comment kwenye comment.
Nani anasema? Hizo comment maoni kama watu wengine wanasema Kina Fernandez mzuri, Kina Fernandez. Maoni ni comment, maoni ya watu.
Performance inashuka.
Unaposema Yanga ndio klabu nisha kuzungumza hapa imeambiwa ina wachezaji wazee. Sawa?
Ndio.
Lakini ndio klabu mpaka sasa hivi haijapoteza mchezo wake.
Bwana brother, mambo vipi?
Baba, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu wa rehema. Tumekutana na nyinyi wanahabari hapa na ndugu zangu wana station.
Sawa sawa.
Tunajadili hili na lile katika soka.
Tuanzie hapo hapo tulipoishia kwa Debora Mavambo Fernandez, Haji Manara bwana, ombi kwa Engineer Hersi Said.
Ndio.
Nyinyi wana Yanga hapa mlimpingaga Dosa. Wewe ulikuwa kwanza ni moja kati ya wadau ambao walipinga, lakini pia kauli ameitoa Haji Manara Bugatti.
Ndio. Ndio.
Wewe umepokeaje?
Kwa Haji Manara nani yeye?
Aliyekuwa msemaji wenu.
Maoni yake. Aliyepita hapa amesema tuheshimu maoni ya kila mmoja. Kama maoni ya Manara yaheshimiwe.
Ndio.
Anaheshimu maoni yake. Wewe ukiwa na maoni yako utaheshimiwa. Na vile vile mwingine alisema Bwana Dosa anaheshimu maoni yake.
Lakini mlipinga je?
Sema tupinge. Kitu tulichokipinga ni kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kutuelewa sisi.
Ndio.
Sisi hatukupinga ubora wa Fernandez.
Ndio.
Hatukupinga ubora wa Fernandez. Tulichokipinga sisi kusema Engineer Hersi halali kwa sababu ya nani? Ya Fernandez. Ya Fernandez.
Alisema halali.
Hawa wanakuambia Fernandez mzuri, wamesema Hersi halali. Umeelewa? Sasa mimi kwa mtihani mmoja au swali moja. Fernandez kacheza na kwenye dabi. Sawa? Kakutana na watu wanajua soka alifanya nini? Ndio maana nakwambia sisi Hersi hawezi kufikia kuyapokea mawazo ya watu au kuyabeba moja kwa moja mawazo ya watu mpaka naye ajiridhishe. Umeelewa?
Lakini mlisemaga hata Chama kwenye mashindano ya kimataifa hafanyi vizuri, lakini yuko Yanga leo hii.
Ndio. Mwangalie Chama aliyekuwa Simba na Chama aliyekuwa Yanga sasa hivi. Sawa? Chama aliyekuwa Simba wamemtumia zaidi ya misimu 6 au 5, 6 wamemtumia. Sawa? Yanga na misimu mingapi katika hii?
Mmoja.
Mmoja tu. Lakini performance yake imepungua yote. Pale alipoishia Simba ndipo anapoendelea katika akiwa na Yanga.
Lakini quality ya Debora unaonaje ukiadi sasa imekuja Yanga pale?
Unaweka wapi Debora?
Apati namba pale.
Yaani kwa nani? Hebu niambie kwa kila kawaida, anamweka nani Debora nje? Kwa sababu Dabi alikuwepo na nyewe wote mmekuwa mashahidi. Hapo au alikuwa nje nani? Fernandez.
Kwa unapinga kauli.
Fernandez alikuwa nje, alikuwa ndani?
Alikuwepo.
Alikuwepo, aliperform.
Amecheza.
Kilikuwa kiwango kilikuwaje? Kiwango chake.
Timu tu haikupata ushindi.
Sio timu kupata ushindi, timu gani kupata ushindi?
Yanga kapata ushindi.
Kwa sababu ya watu gani? Walioko bora ndani humo.
Kwa hiyo Debora hapati namba kikosi cha Jamhuri.
Hana namba na hapati namba. Atabaki na ubora wa level yao. Hawa watu wanakuambia juzi wameshinda mechi zao. Wanakuambia kuna utatu wao wanaotengeneza. Sawa? Walicheza nani? Na watu wa Majaliwa, sawa? Timu ya nani? Timu ya nani
Walicheza nayo
ile? Na Mungu ya nani? Timu ya nani?
Majaliwa.
Ya Majaliwa. Sawa sawa kabisa. Kocha wa nani?
Kwa unadhani una wasiwasi na ushindi wa Simba?
Beki wa Namungo wa nani? Beki wa Namungo wa nani?
Una wasiwasi na ushindi wa Simba?
Sikiliza kwanza, beki wa Namungo wa nani? Anaitwa nani?
Tuambie wewe. Tuambie.
Nyoni yuko pale. Sawa. Forward wao nani kule? Kuna Kagere. Hiyo Simba tupu. Hiyo huwezi kupima Simba na Yanga hiyo.
Kwa unapinga kauli ya Haji Manara.
Ndio nakwambia Manara maoni yake okay. Na yapinga moja mpaka mwisho. Kama anamsifia Fernandez, safi maoni yake. Lakini wasiseme Hersi halali kwa sababu ya Fernandez. No, haipo.
Yeye ameomba ombi, ameomba.
Sasa ombi lina hiari kuchukuliwa kukataliwa. Ushasema ombi si lazima lichukuliwe. Ni maoni ya mtu. Akiona maoni yako yanafaa na beba, yafaa atupe kwenda dustbin.
Bwana,
Ndio, iko hivyo namna hiyo. Fernandez hana performance na Yanga.
umekaza kichwa kabisa.
Hana nafasi katika Yanga. Believe me my friend.
Bwana,
I'm telling you.
anaenda kumweka benchi Aucho.
Akija pale atataka mayai mpaka atakuwa visa.
Bwana.
Mtamwonea huruma. Nawaambia kabisa nakwambia.
Bwana, Aucho ameanza kuchoka anasema.
Umemuona. Anasema nani?
Oh, ni comment comment.
Nani anasema? Hizo comment maoni kama watu wengine wanasema Kina Fernandez mzuri, Kina Fernandez. Maoni ni comment, maoni ya watu.
Performance inashuka.
Unaposema Yanga ndio klabu nisha kuzungumza hapa imeambiwa ina wachezaji wazee.
Sawa?
Ndio.
Lakini ndio klabu mpaka sasa hivi haijapoteza mchezo wake. Mpaka sasa hivi. Hao wazee wanazungumzia wamechoka hao. Wachezaji wanafatiki. Sawa? Wana uchovu wa aina fulani. Usiangalie uchovu wa mechi moja ukasema hata huyu amechoka watu waje ukafanya judgment. Hapana, mwangalie mechi ya leo, angalia mechi inayofuata, angalia mechi ya nyuma, alafu fananisha hicho kizungumza wewe. Kwa hiyo uweze kuangalia mchezo kuna kuamka siku kazini vibaya. Kuna kama umeamka siku kazini vibaya, mambo yanakwenda vizuri, watu wakajaji. Lakini angalia performance ya msimu mzima.
Siku wakiamka vibaya Debora anachukua dimba pale.
Akiamka naye vibaya.
Kama hivyo dimba.
Nani akiamka vibaya? Nani amke vibaya?
Ikitokea labda Debora yuko Yanga Aucho kaamka vibaya.
Na kwa hiyo akiamka Aucho vibaya anakuja Debora, anakuja Debora.
Anaweza kaanza pia.
Anaanza na nani?
Debora Mavambo Fernandez.
Bro. Hebu usilinganishe sukari na asali. Vyote vitamu lakini asali ina asili yake. Tunapozungumzia vitu vya asili, labda tuzungumzie asili. Aucho ni mchezaji wa aina yake. Ni mchezaji mwenye kiwango cha juu sana. Kwa hiyo usitegemee kila siku ukawa unafanyisha na mtu kama Mavambo. Haiwezekani.
Kwa hiyo unavyoona unaona replacement ya Aucho inahitajika au haihitajiki?
Kwa muda huu hatuhitaji replacement. Tunahitaji backup. Sio, umeelewa vizuri? Kuna replacement na backup. Replacement maana yake huyu mtu amechoka, lakini backup kama yupo naye anakuja. Yaani kama haji kama yeye, basi awe zaidi ya yeye. Ndio backup tunahitaji sisi hapa. Luku inakatika, wewe inaanza.
Unavyoona pale Yanga backup ipo au inahitajika?
Kwa muda huu bado kwanza. Muda wewe watu ache kwanza.
Bado.
Mtu ache kwanza.
Bwana.
Bado tunajiamini na kikosi chetu. Hili jeshi moja kubwa sana bro.
Sasa.
Na waambia na waandishi wetu wa habari, Yanga Africa the best team kwa season hii.
Bwana.
Kabisa kabisa.
Bwana.
Msimu uliopita mpaka unakwisha, Yefu katua dola sisi, katua dola sisi. Nani amesahau?
Bado msimu huu Black Stars, tunaita Black Stars.
Wanavuka maji.
Bado hajacheza naye.
Mtatutafuta.
Na ndio wanaongoza ligi.
Kinachowaponza kuvuka maji kimewaponza. Na huo atauponza. Haya maneno yekeni akiba, hii kodi ishikeni, tunakwenda Zanzibar kunahitaji nafasi pointi 3 kwanza na kushika nafasi yetu tuliyoizoea.
Bwana.
Hiyo ndio jibu.
Unawaambiaje neno la mwisho wadau?
Wadau wa nani?
Wa soka kuna wengi hapa wamemwambia Debora achezi Yanga, na wanakusikiliza.
Wa soka. Wengine, mimi sizungumza wengine.
Si ndio hawa wanakutazama?
Sasa wao wananitazama nitoe ushauri jambo moja tu kwamba tuendelee kuangalia msimu mzuri. Tuangalie mpaka mechi 15 za msimu za raundi ya kwanza, tutaweza kuona wapi tunakwenda, wapi tunaelekea. Kiwa wa Tanzania na wana sports wategemea ligi nzuri, ligi ambayo ina mvuto aina yake. Viwango vya NBC, ligi hii safi. Lipia kingamuzi chako, endelea kupata burudani zote. Lakini kwanza watu wanajiuliza Yanga anacheza lini? Ukisikia mtu anajiuliza Yanga anacheza lini, maana anahitaji kuona ubora timu ambayo inategemea.
Sawa sawa.
Asante. Asante sana.
Dosa.